Hapa ni katika kata ya Levolosi kwenye mtaa wa Makao Mapya ambapo imetokea ajali kilihusisha gari lenye namba za usajili STK 925 ikigongana na pikipiki katika eneo hili, ambapo madereva pikipiki wamelizunguka gari hili baada ya kudai kwamba lilitaka kukimbia mara baada ya kusababisha ajali hiyo. Baada ya waendesha pikipiki kufika katika eneo hilo, walimchukua dereva pikipiki aliyegongwa kwenye ajali hiyo na kumpakiza kwenye gari hiyo ya STK na kumkimbiza hospitali. Hii ni video fupi ikionyesha tukio hilo lilivyokuwa.
Naitwa Kasimu Shirazi. Kwa hiyo alipita wrong side na alikuwa yuko speed sana. Baada ya kumgonga akawa anataka kukimbia, tukawa tumeblock, tukamchukua, tukamuingiza kwenye gari yake, ikabidi tumdhibiti, tukafungua mlango tukamuingiza kwenye gari yake, na mimi ndio niliondoka naye na kwenda naye polisi. Tulipofika pale polisi tuliandika, akapewa rabi, tukaondoka, na mimi nikaondoka na mgonjwa na ndugu zake akawa wamefika. Tulipofika pale polisi nani hospitali ya Mount Meru tulimteremsha. Wakati tumemteremsha tukiwa na askari ndani na dereva, maongezi yalikuwa na nani na askari, kati ya askari akawa anatuhumu watu wa bodaboda. Nikamwambia hapana, watu wa bodaboda sio wa nani, isipokuwa gari ndio ilikuwa iko speed sana, alikuwa amepita wrong side, na usijaji kabla haujafika kwenye eneo la tukio. Watu tulipofika pale, wakati tunamuingiza mgonjwa hospitali, ilikuwa inapaswa kwamba yule dereva aingie ili ile bili ya kwanza ya inani, lakini pale baada ya kuingiza tu alivyoshusha na wakaondoka na askari, hatukujua ameelekea wapi. Baadaye alikuja askari wengine ndio wakawa wanakuja kuuliza tukio limekuwaje, lakini sio yule askari ambaye alompeleka mgonjwa hospitali. Kwa hiyo ndugu walipofika tuliwaachia, walivyokuja kutuuliza tuliwaambia kwamba mgonjwa wenu yuko Mount Meru na jalala nimeshasimamia limefunguliwa liko polisi, kwa hiyo nendeni huko. Kwa hiyo hatujajua yatokanayo huko Mpaka leo.
Mpaka leo.
Kwa hiyo askari walikuja baadaye, ile pikipiki ikaja ikachukuliwa. Kwa hiyo wakawa wameondoka, kwa tumewakabidhi ndugu zake. Kwa hiyo hatujajua mpaka leo kilichoendelea.
Jina anaitwa Goodluck Mika toka Arusha. Hiyo gari ya serikali ilitoka huku, kitokea huku chini ikiwa iko spidi sana. Jamaa bodaboda anashuka one way moja kwa moja. Jamaa akawahi kulia kona hapa, akakuta ameshambeba jamaa. Alipoona sasa kwamba wanataka kukimbia, ndo madereva bodaboda wapo wakambana. Lakini mbali na hayo, walimwacha yule jamaa, sidhani kama alikuwa na hali gani. Lakini kiukweli ile siku hapa ilikuwa ni nani sana. Haijulikani kwa sababu alitokea kuanzia huko chini, alikuwa na mwendo kasi zaidi. Akitoka kule buti imeshafunguka, akija hapa jamaa yuko one way, wakati jamaa anataka kukatiza kuja hivi ndo akabebana hapo.
Naitwa Macha. Huu mtaro kwa kweli umeshindwa kuwekewa kitu chochote ambacho kinaashiria kana kwamba kuna mtaro hapa. Huu mtaro imekuwa ni balaa. Kila siku tunaokota watu humu. Wanavunjikia hapa, wanaanguka hapa mpaka wanapoteza nafahamu. Kwa tunaomba waangalie na huu mtaro hapa kama wataufunika au watafanya nini chochote cha kuashiria kwamba hapa kuna mtaro.
Mimi kwa majina naitwa Stanislaus Tumaini. Na ili eneo tuko eneo la Levolosi makao mapya hapa. Na ili eneo huwa linatokea ajali mara kwa mara ikizingatiwa na eneo lenyewe na mazingira lililopo. Kwa mfano katika eneo hili la kwetu hapa, mara nyingi ajali zinapotokea haijajulikana kwanza, madereva wenyewe hawajui kwanza main road ni ipi, kwa sababu alama zenyewe zimejificha, na mara nyingi hata ajali inapotokea ukimuuliza aliyosababisha ajali kwamba main road ni ipi, unakuwa na mvutano na mbishano sana kutokana na mazingira ya eneo lenyewe lilivyo.
Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.